Tuungane naye Robert Masai atuarifu mengi zaidi kuhusiana na taarifa iliyotolewa na waziri wa elimu akiahirisha kufunguliwa kwa shule. Kumbuka kwamba wiki hii wanafunzi walikuwa waanze muhula wao wa pili, lakini taarifa ilitokea mwendo wa saa 7 za usiku ikitolewa katika mitandao ya Twitter, lakini imetoa tetesi chungu nzima, huku wazazi wakisema kwamba wamepata habari hizo kucheleweshwa na wanafunzi baadhi walikuwa wameshaanza kuelekea skuli. Taarifa hiyo ikieleza kwamba skuli sasa zitafunguliwa wiki ijayo Jumatatu kutokana na athari za mafuriko na mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini. Robert Masai, tueleze hali kamili iko namna gani?
Naam, Nimrod, asante sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado ambapo tumepokea zile taarifa pamoja na wazazi kwa mkanganyiko mkubwa. Itakumbukwa kwamba leo asubuhi wanafunzi ambao labda ni wakutwa katika shule mbalimbali tumewashuhudia wakielekea shuleni na hawakukuwa na taarifa kamili kuhusiana na kuahirishwa kwa kufunguliwa kwa shule. Kuna hata wazazi ambao tayari walikuwa wamesafiri kutoka hapa na kuwatuma wanafunzi katika kaunti mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado. Lakini tulizungumza na baadhi ya wazazi ambao tayari walikuwa wamefika mjini Kajiado kuabiri magari kuelekea katika sehemu tofauti tofauti, na wakaeleza kusikitishwa na zile taarifa kwamba zilitolewa kuchelewa na hawakuwa wamejipanga na hawakuwa walikuwa wamejiandaa katika ufunguzi ama muhula wa pili ambao ulikuwa unaanza leo, lakini wakapokea zile taarifa na sasa ikabidi kukuwa na mkanganyiko katika ile hali. Na tulizungumza na baadhi yao katika mji wa Kajiado hapo awali, na hebu tuwasikilize wanavyosema.
Tuliamkia, nimetoka pande ya Olobelibel ama Pelewa naelekea shule ya Moi Girls Kibwezi. Kufika hapa KTS nikasikia kwamba shule imeahirishwa tena. Sasa nikashinda vile la kufanya, maana nimefika hapa nauli nimeshatumia. Sasa mpaka turudi tena nyumbani tuongojee hiyo siku. Kwa hivyo ni vizuri kama walimu wajipange, wasikie kama wangekuwa wametuambia jana, ili tusiharibu nauli bure. Saa hii bado nilikuwa naenda kufanya, lakini hata pesa ya nauli nimeshaitumia. Kwa hivyo ni kama hatujafurahi, lakini.
Nimepokea taarifa wakati nimefika hii town na nilikuwa nampeleka Olkejuado Boys Primary School.
Okay. So ningeonelea kama ni vizuri wawe wanaweka fixed date ambayo inafaa kwa watoto, hata kama changamoto kama hizi zinaweza tokea, wangekuwa wanatangaza hiyo kitu mapema kuliko cost wazazi waumie, alafu tena baadaye waanze kusema shule itafunguliwa siku fulani. Shule shopping umefanya, umetumanisha mtoto aende shule, unarudisha mtoto tena arudi nyumbani, ambapo tena hiyo ni gharama mara mbili. So hiyo ndio mimi naona tu mahali penye serikali inatuumiza ni hapo.
Naam, hawa ni baadhi ya wazazi kutoka hapa Kajiado ambao tayari walikuwa wamejiandaa kuelekea shuleni, lakini wakapata taarifa wakiwa katika mji wa Kajiado. Na tumezungumza na wengine ambao wameweza kutupigia simu, wanasema tayari walikuwa wamerauka mapema na asubuhi wakaelekea hadi jiji la Nairobi na kuweza kuwatuma wanafunzi, kwa mfano katika maeneo ya Kitale, Mombasa, wengine hata walikuwa wamekata ile tiketi ya SGR, lakini sasa wamelazimika kurejea nyumbani na wanafunzi, na hata wanafunzi wengine wamerejea wakiwa maeneo ya Naivasha, wakiwa wanarejea sasa nyumbani ili wasubiri wiki ijayo. Kwa hivyo ni suala ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa, na wazazi wanasema angalau serikali ingewaarifu mapema ili labda wajipange na wajiandae kuhusiana na swala hili nzima. Ni swala ambalo tunafuatilia kuona hisia zaidi kutoka kwa wazazi, lakini kwa sasa sina la ziada.